الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa Rabii Thani mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 9 ya mwezi wa 10 mwaka 2025 Miladia. يقول العلامة حافظ ابن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى في كتابه معارج القبول بشرح سلم الوصول إلى علم الأصول في التوحيد، قال: وبعد هذا رسله قد أرسل لهم وبالحق الكتاب أنزل، لكي بهذا العهد يذكروهم وينذروهم، يذكروهم وينذروهم ويبشروهم، كي لا يكون حجة للناس بل لله أعلى حجة عز وجل، فمن يصدقهم بلا شقاق فقد وفى بذلك الميثاق، وذاك ناج من عذاب النار، وذاك الوارث عقبى الدار، ومن بهم وبالكتاب كذب ولازم الإعراض عنه والإبا، فذاك ناقض كلا العهدين مستوجب للخزي في الدارين. Anasema al-Allama Hafidh Ibn Ahmad al-Hakami, wa ba'da hadha ay al-mithaqi ay alladhi akhadhahu alayhim, na baada ya ahadi hii ambayo ameichukua kwa wanadamu, fi dhahri abihim, katika mgongo wa baba yao, thumma fatarahum wajabalahum ala al-iqrari bihi, kisha akawaumba kukiri na kukubali ahadi hiyo. Wa khalaqahum shahidina bihi ruslahu, na akawaumba hali ya kushuhudia kwa hilo mitume wake. Biiskani sin lilwazni maf'ulu arsala muqaddam, hii ruslahu ni maf'ulun bihi muqaddam wa arsala. Idhan wa khalaqahum shahidina bihi ruslahu biiskani sin lilwazni maf'ulu arsala muqaddam, qad arsala lahum bialif alitlaq, akawaumba hali ya kushuhudiza hilo mitume wake aliyowatumiliza, lahum ay ilayhim, wa bilhaqi alkitaba anzala, na kwa haki kitabu amekiteremsha vitabu. Wa bilhaqi alkitaba anzala, na kwa haki pia Allah ameteremsha vitabu. Qala wa bilhaqi mutaalliqun bi anzala, ay bidini alhaqi, kwa dini hii ya haki Allah ameteremsha vitabu. Alkitaba jinsun yashmalu jamia alkutubi almunazzala ala jamii rusul, kitab ni jinsi inakusanya vitabu vyote vilivyoteremshwa kwa mitume wote. Anzala bi alif al-itlaq, alivyoteremsha. Wal amru alladhi arsala Allahu ta'ala bihi ar-rusula ila ibadihi wa anzala bihi wa anzala alayhim bihi al-kutub huwa likai bidhaka al-ahdi ay al-mithaq al-awwal yudhakkiruhum tajdidan lahu wa iqamatan lihujjati llahi albalighati alayhim, jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewatumilizia mitume kwa waja wake. Wa anzala alayhim bihi alkutuba, na akawateremshia vitabu. Jambo lenyewe likai bidhaka bidhal ahdi almithaq alawwal yudhakkiruhum, ili mitume hao wawakumbushe ahadi ile ya mwanzo, tajdidan lahu, kwa kuifanya upya, wa iqamatan lihujjati llahi albalighati alayhim, na kwa ajili ya kusimamisha hoja ya Allah kubwa juu yao. Kadhalik wayundhiruhum iqab Allah, na wahofishe adhabu ya Allah In hum asauhu wa naqadhu ahdah, ikiwa wao watamuasi na kutengua ahadi yake. Wayubashiruhum, na wape habari za furaha, bimaghfiratihi, kwa msamaha wake Allah, wa ridwanihi, na radhi zake. In hum wafau biahdihi, ikiwa watatekeleza ahadi yake. Walam yanqudhu mithaqahu, na wasitengue ahadi yake. Wa ata'uhu wasaddaqu rusulah, wakamtii Allah na kusadikisha mitume wake. Hadha huwa likai bidha al-ahdi yudhakkiruhum wa yundhiruhum wa yubashiruhum kay la yakuna hujjatun linnasi bal lillahi a'la hujjatin azza wa jalla. Wal hikmatu fi dhalik, hikma hilo, likai la yakuna hujjatun ala Allahi azza wa jalla linnas, ili isipatikane hoja kwa Allah azza wa jalla kwa watu, watu wasiwe na hoja yoyote kwa Allah. Bal lillahi ala jamii ibadihi a'la hujja, bali ni kwa Allah kwa waja wake wote hoja ya juu. Ablaghiha wa admaghiha, hoja yenye nguvu. An azza wa jalla, ay azza sultanuhu wa jalla sha'nuhu an an yakuna li ahadin alayhi hujja. Umetukuka ufalme wake na limekuwa kubwa jambo lake kuwa yoyote ana hoja juu ya Allah. Baada ya kuwatumiliza mitume, mitume wamesimamisha hoja kwa watu. Hakuna hoja nyingine ya watu kusema kwamba hawajajua tauhidi, hawajajua sunna, baada ya mitume hawa kutumilizwa. Kama qala taala linabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa huwa khatamu rusuli walmusaddiqu lima ja'u bihi, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni mtume wa mwisho na mwenye kusadikisha walioleta mitume wengine. Wa kitabuhu musaddiqun lima baina yadayhi mimma ma'ahum min alkutub, na kitabu chake Qur'ani ni chenye kusadikisha yale yaliyo mbele yake, yaliyo kabla yake, katika yale ambayo yako pamoja na vitabu hivyo vya mitume wengine. Wa muhaiminun alaihi, kitabu chake ni chenye kuwatawala au kutawala vitabu vingine na kufuta sheria za mitume wote waliopita. Alivyomwambia inna auhaina ilaik kama auhaina ila nuhin wan nabiyina min ba'di, sisi tumekupa wahi wewe kama tulivyompa wahi Nuh na mitume wengine baada yake. Wa auhaina ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa Isa wa Ayuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa ataina Dauda zabura, tukampa Daud zabur. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl, na mitume wengine ambao tumekuelezea tumekuzungumzia na kutajia majina yao kabla ya hawa. Wa rusulan lam naqsusuhum alayk, na mitume wengine ambao hatujakutajia. Wakallama Allahu Musa taklima, Allah akamsemesha Nabii Musa kumsemesha. Rusulan mubashirina wa mundhirin, mitume hao hali ya kuleta habari za furaha kwa wenye kuwatii na wenye kuleta habari za kutisha kwa wasio kuwatii na kuwaamini. Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Hapa ndiyo mahalu shahid min al-aya, isije ikapatikana kwa watu hoja yoyote juu ya Allah baada ya mitume hawa. Wa kana Allahu azizan hakima, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu na ni mwenye hikma. Kwa mitume hawa tayari wamesimamisha hoja kwa watu, ili yoyote asije akadai kwamba yeye hana habari na tauhidi, hana habari na nini. Tayari mitume hawa wameshasimamisha hoja na kutilia mkazo ahadi nyingine zilizopita mbili.
Waqala ta'ala linabiyihi sallallahu alaihi wasallam, qul ya ayuha nnas innama ana lakum nadhirun mubin, waambie enyi watu, mimi kwenu nyinyi ni mhofishaji niliye wazi. Falladhina amanu wa amilu salihat lahum maghfiratun wa rizqun karim, wale walioamini wakafanya amali njema wana msamaha na riziki nzuri. Walladhina sa'u fi ayatina mu'ajizin ulaika ashabul jahim, na wale wanaohangaika katika aya zetu kuwa wanazigeuza aya zetu, hao ni watu wa motoni. Waqala ta'ala lahu sallallahu alayhi wasallam, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira wabashiril mu'minina bi anna lahum min Allahi fadlan kabira. Sisi tumekutumiliza wewe hali ya kuwa ni shahidi na ni mwenye kupeleka habari za furaha, pia mwenye kuhofisha na mlinganizi kwa Allah kwa idhini yake, na ni taa yenye kutoa nuru. Na wape habari za furaha waumini kwamba wao wana fadhila kubwa kutokana na Allah. Waqala ta'ala lahu in anta illa nadhir, hukuwa wewe isipokuwa ni mhofishaji. Waqala ta'ala qul innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinnah in huwa illa nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid. Waambie mimi nakupeni nasaha kwa jambo moja, antaqumu lillahi mathna wa furada, msimame kwa ajili ya Allah wawili wawili na mmoja mmoja. Thumma tatafakkaru, kisha mtafakari, ma bisahibikum min jinna, wa huyu mwenzenu hana wazimu, huyu Muhammad hana wazimu, maneno yake anayosema ni ya kweli. In huwa illa nadhirun lakum, hakuwa yeye isipokuwa ni mhofishaji kwenu. Baina yadai adhabin shadid, mbele ya adhabu kali. Waqala ta'ala fattaqu an-nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin, uogopeni moto ambao kuni zake ni watu na mawe, moto umeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wape habari za furaha walioamini na wakafanya amali njema kwamba wana mabustani ambayo hupita chini yake mito, hupita mbele yake mito. Qala wa ghayru dhalika min al-ayat allati yukhbiru Allahu ta'ala fiha annahu ma arsala min rasulin illa da'iyan ila ibadati Allahi azza wa jalla la sharika lah. Na nyinginezo katika aya nyingi ambazo Allah azza wa jalla anaelezea kwamba hajamtumiliza mtume yoyote isipokuwa hali ya kulingania kwenye ibada ya Allah azza wa jalla la sharika lah, wal kufri bima siwahu min al-andad, na kukufuru kisichokuwa Allah katika washirika. Mitume wote wamepelekwa kwa hili, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kwa mitume wote wamepelekwa, wametumilizwa kwa watu kwa lengo hili la kumwabudu Allah peke yake, la sharika la, na kukufuru kila kinachoabudiwa kwa batil. Sasa hivi imamu ametusomea hapa, wadhkur akha adin idh andhara qaumahu bil ahqaf waqad khalat an-nudhuru min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim. Kwa mitume wote wametumilizwa kwa ajili hii ya kusimamishia hoja na kwamba wakuabudiwa ni Allah peke yake, la sharika lah, na kukufuru kila kisichokuwa yeye. Qala wa mubashiran liman saddaqahu wa ata'ahu bil janna, na hali ya kumletea habari za furaha mwenye kumsadiki mtume na kumtii kwamba atapata pepo.
Wa nadhiran liman kadhabahu wa asahu minan nar, na hali ya kumkhofisha mwenye kumkadhibisha na kumuasi adhabu ya moto. Thumma akhbara ta'ala anna almurada bidhalik lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, ili isipatikane kwa watu hoja yoyote juu ya Allah baada ya kuwatumiliza mitume hawa. Ndivyo alivyosema Hafidh Hakami, kai la yakuna hujjatun linnasi bal lillahi a'la darajatin azza wa jalla. Wa qala ta'ala qul falillahi alhujjatul baligha, waambie ni ya Allah hoja kubwa, hoja yenye nguvu ni ya Allah azza wa jalla, baada ya kuchukua ahadi na baada ya kutumiliza mitume hii, hoja kubwa ni ya Allah, si ya watu. ثم قال العلامة رحمه الله: وتقدير البحث في الرسالة واتفاق الرسل في دعوتهم يأتي في بابه إن شاء الله عز وجل. Takdiri ya bahthi hii ya ujumbe na kuwafikiana mitume hawa katika dawa yao, hii itakuja katika mlango wake maalumu insha Allahu taala, kwamba mitume wote dawa yao ni moja, dini yao ni moja na dawa yao ni moja. Huu ni mlango maalumu utakuja baadaye. Faman yusaddiquhum, yani rusula, bila shiqaqin takdhibin wala mukhalafa, faqad waffa lirabbihi azza wa jalla, ay fa au faqad wafa lirabbihi azza wa jalla bidhalika almithaq alahdi alawwal. Mwenye kuwasadiki mitume bila kuwakadhibisha wala kuwakhalifu na kuwapinga, huyu amemtekelezea Mola wake azza wa jalla ahadi ile ya mwanzo. Faqad wafa lirabbihi azza wa jalla bidhalika almithaqi alahdi alawwal. Anayosadiki mitume hao bila kuwakadhibisha wala kuwakhalifu, huyu amemtekelezea Mola wake ahadi ile ya mwanzo. Wa haulai humul qalil min athqalaini, na hawa ndio wachache katika majini na watu waliotekeleza ahadi ile ya mwanzo. Wa haulai humul qalilu min athqalaini, na hawa ndio wachache katika majini na watu waliotekeleza ahadi ile. Walakin hum jundullahi alghalibun almansuruna fi dunya wa hizbuhu almuflihuna alfaizuna fil akhirah, lakini hao ndio jundullahi alghalibun, ndio askari wa Allah wenye kushinda, wenye kunusuriwa hapa duniani, na ndio kikundi chake chenye kufaulu, chenye kufuzu huko akhira. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Qala wa jawabu sharti fadhaka najim min adhabin nari wa dhaka alwarithu uqba ad-dari. Jawabu ya shart, sharti ni ipi? Faman yusaddiquhum bila shiqaqin faqad wafa bidhalika almithaqi. Sharti ni hiyo, faman, atakayewasadiki mitume bila kuwakadhibisha wala kuwakhalifu, huyo ndio ametekeleza ahadi ile ya mwanzo. Huyo fadhaka najim min adhabi nari, huyo ni mwenye kusalimika na adhabu ya moto. Idh lam yartakib asbaba dukhuliha fi ma'siyati llah wa takdhibi rusulihi, huyo mwenye kusalimika na adhabu ya moto kwa sababu hajafanya sababu za kuingia motoni, ambapo ni kumwasi Allah na kukadhibisha mitume wake. Idh lam yartakib asbaba dukhuliha min ma'siyati llah wa takdhibi rusulihi kama irtakaba dhalika man khuliqa laha, kama walivyofanya hayo ya kuwakadhibisha mitume na kumwasi Allah walioumbiwa kwa maasi ya hayo. Kama irtakaba dhalika man khuliqa laha.
Wadhalika alwarithu uqba ad-dari, na huyo ni mwenye kurithi mwisho mzuri. Wa hiya aljanna, na mwisho huo mzuri ni pepo. Lifi'lihi asbabaha allati amarahu Allahu azza wa jalla biha, kwa kufanya kwake sababu za pepo ambazo Allah amemwamrisha azitekeleze. Minal wafai biahdillah, sababu hizo za pepo ni kutekeleza ahadi ya Allah, wa mithaqihi wa tasdiqi rusulahu, na kusadiki mitume wake, wa kutubahu, na vitabu vyake, wal amala bijamii taatihi tabaraka wa taala, na kutekeleza taa yake yote Allah tabaraka wa taala. Wa man bihim wa bil kitabi kadhaba walazama al-i'rad anhu wal iba. Wa man bihim, na mtu ambaye kwa mitume, wa bil kitabi ay kutuba allati anzala Allahu alaihim, na kwa vitabu ambavyo Allah amewateremshia, liyuballighuha ila ibadihi, ili wafikishe vitabu hivyo kwa waja wake, wayubayinuha, na wavibainishe, liya'lamu ma fiha, ili waja wake wayajue yaliyomo ndani yake. Kadhaba, aliyekadhibisha hayo, akakadhibisha mitume, akakadhibisha vitabu hivyo, walazama al-i'rad anhu, akalazimiana na kupuuza, amma arsala Allahu bihi rusulahu, akapuuza yale ambayo Allah amewatumilizia mitume wake, waliiba, na kukataa, alimtina ailimtina, na kukataa. Wa humu alladhina qala Allahu ta'ala fihim, na hao ni wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwasemea, alladhina kadhabu bilkitabi wa bima arsalna bihi rusulana fasawfa ya'lamun, wale waliokadhibisha vitabu na yale ambayo tumewatumilizia mitume wetu, hao watajua siku ya Kiyama adhabu ya walioyafanya ya kukadhibisha vitabu na kukadhibisha mitume. Hawa ndio wanaosema Al-Allama Hafidh wa man bihim wa bil kitabi kadhaba walazama al-i'rad anhu wal-iba fadhaka naqidun kila al-ahdaini mustawjibun lilkhizyi fi ad-daraini. Wale waliokadhibisha vitabu wakakadhibisha mitume, wa humu alladhina qala Allahu ta'ala fihim alladhina kadhabu bilkitabi wa bima arsalna bihi rusulana fasawfa ya'lamun al-ayat. Wa qala ta'ala fihim waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma, mwenye kupuuza utajo wangu huyu atakuwa katika maisha ya dhiki. Al-ayat wa ghairaha. Wa haulai aktharu thaqalaini, na hawa ndio wengi katika majini na watu. Wa haulai aktharu thaqalain kama qala Allah tabaraka wa taala fa aba aktharu nnasi illa kufura, wakakataa watu wengi isipokuwa kukufuru. Hawa ndio watu wengi wanaopinga ahadi hizo. Watu wengi ndio wanaopinga ahadi hizo za Allah. Ndio maana kaulihi ta'ala fa aba aktharu nnasi illa kufura. Wa qala ta'ala wama wajadna li aktharihim min ahd wa in wajadna aktharahum lafasiqin, hatukuwapata watu wengi kwamba wanatekeleza ahadi ile, lakini tumewapata wengi wao ni watu mafasik, watu wa maasiya. Waqala ta'ala wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ukiwatii walio wengi katika ardhi watakupoteza na njia ya Allah. Wa ghaira dhalik min alayat. Wa jawabu sharti fadhaka naqidun kila aladaini. Asharti ni ipi? Waman bihim wa bil kitabi kadhaba Walazama al-i'rad anhu wal-iba fadhaka naqidun kila al-ahdaini mustawjibun lilkhizyi fi ad-daraini. Kwa sharti ni ile waman bihim. Fadhaka jawabu sharti, fadhaka ay almukadhiba bilkitabi, huyo aliyekadhibisha vitabu, wa bima arsala Allahu ta'ala bihi rusulahu, akakadhibisha mambo ambayo Allah amewatumiliza mitume wake, al-abi minhu, mwenye kuyakataa, al-mu'ridu anhu, mwenye kuyapuuza, al-musirru ala dhalika hatta mata alayhi, mwenye kuendelea na upuuzaji wake huo na kukadhibisha mpaka akafariki juu ya jambo hilo. Huwa naqidhun kila alahdaini, huyo ametengua ahadi zote mbili, almithaq alladhi akhadhahu Allahu alayhi wa fatarahu ala aliqrari bihi wama jaat bihi ar-rusulu min tajdidi almithaq alawwal wa iqamati alhujja. Huyo amepinga ahadi zote mbili, ahadi ile ambayo Allah ameichukua juu yake na akamuumba juu ya ahadi hiyo, wafatarahu ala aliqrari bihi, akamuumba juu ya kukiri na kuikubali ahadi hiyo. Pia wama jaat bihi rusul, akapinga pia walioyaleta mitume, min tajdidi almithaqi alawwal wa iqamati alhujja, kuijaddid na kuifanya upya ile ahadi ya mwanzo na kusimamisha hoja. Kwa huyu amepinga zote hizi, si ndio? Si ahadi mbili peke yake, si ndio? Amepinga ahadi zote. Almithaq alladhi akhadha Allahu alayhi wa fatarahu alayhi ala aliqrar bihi wama jaat bihi ar-rusulu min tajdid almithaq alawwal wa iqamati alhujja. Hakuelezea ile ya fitra, ile ya fitra hakuielezea. Mustawjibun bifi'lihi dhalik lilkhizyi fi ad-darain ay fi ad-dunya wal akhirah, huwa anawajibika kwa vitendo vyake hivyo fedheha ya nyumba mbili hizi, hapa duniani na akhira. Kama qala ta'ala, wa atba'nahum fi hadhihi ad-dunya la'na wa yawma al-qiyamati hum minal maqbuhin, tukawafuatishia hapa duniani laana na siku ya kiyama wao watakuwa katika mahali pabaya. Mafhumu hadha. Waqad wafa bidhikri alfariqain almufina bilahdi wannaqidina lahu wama likulli minhum wama alayhi fi dunya wal akhirah. Qawlu Allahi azza wa jalla lilladhina istajabu lirabbihimul husna walladhina lam yastajibu lahu لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. وقد وفى، Allah amekamilisha kwa kutaja vikundi vyote viwili, almufina bilahdi, wenye kukamilisha ahadi, wanaqidhina lahu, na wenye kutengua ahadi hiyo, wa mali kulli minhum, akabainisha jambo ambalo kila mmoja katika hao analo, wa ma alayhi fi dunya wal akhirah. Qaulullahi azza wa jalla, hii ndiyo iliyokamisha alivyosema, lilladhina stajabu lirabbihimul husna, wana wale wenye kumkubalia Mola wao katika aliyowalingania, ai fima daahum ilayhi ala alsinati rusulihi, wana wale wenye kukubali kumkubali wao katika yale mambo ambayo wamelinganiwa na kupitia ndimi za mitume wake. Wa humul fariqul awwal, hawa ni wale kundi la mwanzo waliokubali ahadi. Hao wana alhusna, pepo, aljanna. Walladhina lam yastajibu lahu, na wale ambao hawajamkubalia Allah da'wa yake hiyo. Wa humul fariqu thani, hawa ni kundi la pili. Law anna lahum ma fil ardi jami'an Wa mithlahu ma'ahu laftadau bihi, lau wangekuwa wana vyote vilivyo katika ardhi na mfano wake pamoja na ardhi, laftadau bihi, wangejikomboa kwa vitu hivyo na adhabu itakayowapata. Lau wao wana vilivyo katika ardhi vyote, wa mithlahu mahu, na mfano wake pamoja navyo, laftadau bihi, wangejaribu kujikomboa na adhabu ya Allah, ambapo haitawezekana hivyo. Ulaika lahum suul hisab, hao wana hisabu mbaya. Wa mawahum jahannam, na marejeo yao ni jahannam. Wa bisal mihad, na jahannam ni mbaya marejeo yake. Hawa ni kundi la pili ambalo limetengua ahadi. Qala Sheikh rahimahullah, wa ta'wilu dhalika ma warada fi sahihain min turuqin an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقول الله تعالى لأهون أهل النار عذابا يوم القيامة. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia watu wenye adhabu nyepesi sana katika watu wa motoni watakaokuwa na adhabu nyepesi sana siku ya Kiyama. Atawaambia, lau anna laka ma fil ardi min shay'in akunta taftadi bihi, lau ungekuwa na vilivyo katika ardhi, vitu vilivyo katika ardhi vyote unavyo wewe, je, ungejaribu kujikomboa na adhabu hii, hiyo adhabu ndogo sana? Fayaqulu naam, atasema ndiyo. Fayaqulu aradtu minka ahwana min hadha, mimi nilikutaka jambo jepesi zaidi kuliko hili. Wa anta fi sulbi Adam, na hali wewe katika mgongo wa Adam. Lipi? Alla tushrika bi shay'a, mimi nilikutaka wewe usinishirikishe na mimi kitu chochote. Fa abaita illa an tushrika bi, ukakataa isipokuwa unishirikishe na vitu vingine. Waqad taqaddama dhikruhu qariba, imetangulia hiyo utaji wake hivi karibuni. Kwa hiyo hataweza kujikomboa. Thumma qala ta'ala afaman ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma, hivi yule anayejua kwamba haya ulioteremshiwa kutokana na Mola wako ni haki, anayejua hivyo akaitakidi hivyo na akakufuata, kaman huwa a'ma, ni sawa na huyo kipofu ambaye ni hii kundi la pili, yani alfariqa thani, hili kundi la pili ambalo limetengua ahadi ile. Afaman ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma, yani alfariqa athani, la wallah laysu sawa, sio sawa. Innama yatadhakkaru ulul albab, hakika wanapata mauidha wale wenye akili. Alladhina yufuna biahdi llah wala yanqudhuna almithaq, wale ambao wanatekeleza ahadi ya Allah na hawaitengui ahadi hiyo. Yatanawalu kulla aluhud, hii inakusanya ahadi zote. Walmawathiqa allati amara Allahu azza wa jalla bilwafai biha ma'a alhaqi wa ma'a alkhalqi, hii inakusanya ahadi zote ambazo Allah ameziamrisha zitekelezwe pamoja na haki na pamoja na viumbe. Qala watanawuluha lilmithaqi almadhkuri min babi aula, na kukusanya kwake ahadi hiyo iliyotajwa hii ni katika mlango wa aula, kwamba inakusanya pia hiyo ahadi iliyotajwa. Walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal, na wale ambao wanaunga yale ambayo Allah ameamrisha yaungwe. Yapi? Min silati arham, kuunga kizazi, wa min al-imani billahi, na kumwamini Allah, wa rusulihi, na kuamini mitume wake, wa adami tafriqi baina ahadin minhum, na kutofarikisha baina yoyote katika mitume wao. La nufarriqu baina ahadin minhum. Wayakhshawna rabbahum, wakamwogopa Mola wao. Wayakhafuna sua alhisab, wakaogopa ubaya wa kuhesabiwa.
Walladhina sabaru ibtighaa wajhi rabbihim, na wale waliosubiri kwa ajili ya kutaka uso wa Mola wao. Wa aqamu salata, wakasimamisha sala. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, wakatoa katika baadhi ya tulivyowapa kwa siri na kwa dhahir. Wayadrauna bilhasanati sayyi'a, na wanazuia kwa mambo mema maovu. Ulaika lahum uqba dar, hao ndio walio na mwisho mzuri wa nyumba nzuri peponi. Qala wayakhshawna rabbahum wayakhafuna su'a alhisab walladhina sabaru, ay ala qadari llah, waliosubiri qadari za Allah, wa ala mulazamati taa, wakasubiri kulazimiana na taa yake, wa an ma'siyatihi. Anwa'u sabri thalatha, kusubiri juu ya taa na kusubiri kuacha maasiya na kusubiri juu ya qadari za Allah zenye kutia uchungu. Anwa'u sabri thalatha. Wakasubiri ibtighaa wajhi rabbihim, kwa kutaka uso wa Mola wao. Wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wayadra'una bilhasanati sayyi'ata ulaika lahum uqba ad-dar. Fakaannahu qila ma hiya, ni ipi hiyo uqba ad-dar? Fakaannahu qila, ni kama kwamba ikaulizwa ma hiya, ni ipi hiyo uqba ad-dar? Faqala ta'ala jannatu adnin yadkhulunaha, ni mabustani ya starehe za milele. Yadkhulunaha, wataingia katika pepo hizo. Waman salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim, na waliokuwa wema katika wazee wao, baba zao na wake zao na watoto wao. Wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab, na malaika wanaingia kwao kwa kila mlango na kuwaambia salamun alaikum, wakiwaambia salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar, amani zikushukieni kwa sababu ya subra yenu. Fa ni'ma uqbad dar, bora sana ya nyumba hii ya mwisho ya pepo. Hii ndiyo bora ya nyumba zote. Thumma dhakara alfariqa athani, kisha akataja kundi la pili, bisifatihim sayyi'ah, kwa sifa zao mbaya. Wabayana jazaahum alaiha, akaweka wazi malipo yao kwa sababu ya amali zao mbaya na sifa zao mbaya, waliyadhu billahi ta'ala. Faqala ta'ala walladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqi, na wale watakaotengua ahadi ya Allah baada ya kuifunga ahadi hiyo na kuikubali. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, na wanakata yale mambo ambayo Allah ameamrisha yaungwe, wanakata vizazi. Wayufsiduna fil ardi, na wanafanya ufisadi katika ardhi. Ulaika lahumul la'na wa lahum su'ud dar, wao wanalaana hapa duniani na wana nyumba mbaya ya akhira. Fasubhanallahi wa bihamdihi ma ablagha hikmatahu wa a'dala hukmahu wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kutakasika ni kwa Allah na kila upungufu na kila aibu, pamoja na kumsifu Allah. Ma ablagha hikmatahu, ni hikma yake kubwa iliyoje, wa a'dala hukmahu, na hukumu yake iliyoje ya uadilifu. Wala ilaha illa Allah, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.